My name is Joanna and you're watching NG'ARING'ARI with Sakina.
Nari nari.
Hello, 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 wananzengo munanisikia? Hello, hello tena, sauti inawafikia. Mindo vuvu nawakera, habari nawapea.
Wacha we.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, we tupie jicho lako. Sakina binti walioka, we ndio nahodha wako. Jengoni Clouds Media Group pale tuna mzee mmoja anakwenda kwa jina la Mzee Dhamana Kabandika. Huyu mzee bwana masara masiara tu watu walikuwa wanamchokoza pale, oh uvuti jiko wewe tena upati mke na nini. Lakini kapata mke na ana neno kwa ajili yao kwenye ndoa yake alioipua, alookoa mke mapema tena mchanga mbichi, kawaonyesha watoto wa mjengoni, mimi naweza, hakuna mzee asiyoweza, ashindwi kitu. Watu pate kumuona mzee Dhamana wakati anaokoa jiko lake.
Nari nari.
Vigeregere kidogo. La si raha. Kuna kitu nataka niseme hapa, lakini si mtanisema. Mtanisema mnisemi. Hawa watu wamependana.
Sasa sisi tukatujue kama wamependana tutajua vipi? Nataka bwana harusi acheze na mkeo. Mnasemaje? Ah, umeona ambea? Yaani ambea utajua ndio. Wataka kumuona tukakangu anavyoserebuka hapa. Sasa nawe kaka nataka kuonyesha userebuke na mkeo kweli kweli. Vigelegele kidogo. Mimi na wewe damdamu, wenyewe tunapendana, kwa heshima na nidhamu, na raha tunapeana. Mimi na wewe damdamu, wenyewe tunapendana, kwa heshima na nidhamu, na raha tunapeana. Umeona kuna watu wanataka kuharibu ndoa za watu. Wameambia cheza wawili, wapambe wanakuja hapa hapa. Mimi hapa kuna kitu cha kufanyika kisa sikifanye. Nimemaliza. Kwani vizuri, mimi nimemaliza. Vigelegele kidogo jamani. Na Mwenyezi Mungu awajalie wapate nyumba, wapate viwanja, maisha yaendelee, au sio? Lakini nashukuru mmetunza. Mimi nataka niwaruhusu waondoke hawa. Wanarudi ndani wanaondoka. Wanaondoka? Ah, tunatoa ruhusa, tutabakia na wanataka kutunza, atamaliza kutunza, au sio? Nenda nenda salama, kalinde heshima yako. Nenda nenda salama, kalinde heshima yako.
Mimi jina langu Dhamana Suleimani Kabandika. Siku yangu ya leo naiona kama ni siku njema sana kwangu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama kwa siku ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea. Kusema kweli ni siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu itokee, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu ameijalia hii siku ya leo imefikia na swala limeisha. Ila nachoshukuru zaidi ni kwamba nashukuru wale wote ambao waliokuwa nyuma yangu na kunisaidia. Haswa nashukuru zaidi sana sana, nashukuru sana sana Clouds Group ambao wamenisaidia kwa kiasi kikubwa, na walikuwa wengine hawakuamini ile swala kama linaweza kutokea kutokana na mazingira yaliyonikuta huko nyuma, lakini sasa kwa hali ilivyotokea sasa naamini kabisa watakuwa wameniamini, na nashukuru sana uongozi mzima wa Clouds, nashukuru sana wafanyakazi wote wa Clouds, nashukuru sana hata ndugu zangu wote, kusema kweli wamenisaidia kwa hali na mali, na walikuwa wananiombea Mungu ili swala lifike, ili mradi na mimi niwe katika ile ambacho Mwenyezi Mungu alichoagiza kikamilike. Ukweli nashukuru kwa hilo.
Nari nari.